Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline ingekuomba tu ujiunge na channel yetu kwa maana inatosha kabisa kuwa mchango wako kwetu. Leo tunazungumzia kile ambacho kinaendelea nchini Iran baada ya ajali ambayo ilipelekea kifo cha Rais Ibrahim Raisi, kifo ambacho kilipelekea pia bunge la taifa hilo kuweza kumteua msemaji wa bunge kuwa rais wa mpito hadi pale ambapo kutaandaliwa uchaguzi mkuu nchini humo. Na jambo ambalo linazungumzwa kwa kiasi kikubwa baada ya uvumi ya kwamba aliyekuwa rais wa Iran mwaka 2005 hadi mwaka 2013, Rais Mahmoud Ahmadinejad, ambaye alikuwa pia akizungumzwa kwa kiasi kikubwa katika mitandao, aidha katika taarifa katika kipindi hicho, kutokana na mpango uliokuwepo wa kutaka Iran iweze kumiliki silaha za nyuklia, mpango ambao ulipelekea Iran kuweza kuwekewa vikwazo vya kimataifa hadi kushindwa kuuza mafuta yake katika soko la kimataifa. Hivyo basi aliyekuwa rais wa Iran katika kipindi hicho, rais ambaye alikuwa akizungumzwa kwa kiasi kikubwa, pia ameweza kujiandikisha kuwa miongoni mwa wale ambao watawania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika nchini humo mnamo Juni 28 mwaka huu 2024. Rais huyo ambaye katika muhula wake, aidha mihula miwili ambayo aliongoza Iran, ilikumbwa na misukosuko tofauti ikiwemo misukosuko ya kiuchumi na kupelekea hadi sarafu ya Iran kuweza kupoteza thamani yake na kupelekea pia raia wengi wa Iran kuweza kukimbia taifa lao kuingia katika mataifa jirani ikiwemo Uturuki na wengine kuweza kutafuta njia hadi kuingia katika mataifa ya magharibi, wakiwemo wanaharakati, wanasiasa, wafanyabiashara na watu wengine mashuhuri nchini humo. Muda ambao ulikuwa umetengwa na tume ambayo inatakiwa kusimamia uchaguzi ambao utakaofanyika nchini Iran na Wizara ya Mambo ya Ndani, Ahmadinejad aliwasilisha nyaraka zake, aidha maombi yake ya kutaka kuwa mgombea katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika nchini humo siku moja tu kabla ya muda ambao ulikuwa umepangwa kukaribia kumalizika, kutokana na uvumi ambao uliokuwepo nchini Iran ya kwamba Ahmadinejad ambaye aliongoza Iran kipindi hicho atarejea kwa mara nyingine kutaka kuongoza taifa hilo. Na nyaraka zake ziliweza kupokelewa na kuweza kuorodheshwa miongoni mwa wale ambao waliweza kuwasilisha pia majina yao kutaka kugombea kiti cha urais katika uchaguzi ambao utakaofanyika nchini humo. Na miongoni mwa wagombea yumo pia aliyekuwa msemaji wa bunge na vile vile mpatanishi katika mzozo wa nyuklia uliokuwepo kati ya Iran na mataifa ya magharibi, aidha jumuiya ya kimataifa, Ali Larijani, ambaye anatajwa kuwa ni kiongozi mwenye msimamo wa wastani, licha ya kwamba maamuzi yanayochukuliwa na serikali ya Iran ni maamuzi ambayo huwa yakipangwa na viongozi wa kidini akiwemo kiongozi Ali Khamenei, aidha Ayatullah Ali Khamenei ndiye ambaye pamoja na jopo lake ndio ambao huchukua maamuzi ambayo hutekelezwa moja kwa moja na serikali. Katika mahojiano mafupi aliyozungumza na waandishi wa habari, Mahmoud Ahmadinejad alifahamisha kwamba malengo yake ni kutaka kutatua matatizo ambayo yanaikabili Iran kwa sasa kitaifa na kimataifa, na kuhakikisha kwamba Iran inarejea katika hadhi yake iliyokuwa nayo katika historia yake. Pia utakumbuka ya kwamba mnamo mwaka 2009 wakati wa uchaguzi ambapo Ahmadinejad aliweza kuchaguliwa kuweza kuongoza Iran kwa muhula wa pili, uchaguzi huo ulifuatiwa na ghasia na maandamano ambayo yalitajwa kuwa yalishinikizwa na mataifa ya magharibi, na serikali ya Irani ilizima vikali maandamano hayo na kupelekea wanaharakati tofauti kuweza kukamatwa na kufungwa. Katika uchaguzi ambao uliofanyika mwaka 2021 ambapo Rais Ibrahim Raisi alichaguliwa kuwa rais wa taifa hilo, Ayatullah Ali Khamenei aliweza kumzuia Mahmoud Ahmadinejad asiweze kuwa mgombea katika uchaguzi huo na kupelekea mvutano ambao haukuzungumzwa kwa kiasi kikubwa katika mitandao kutokana na heshima ambayo viongozi aidha wanasiasa wa Iran wanampa kiongozi huyo wa kidini Ali Khamenei ambaye anachukuliwa kama kiongozi wa kiroho nchini humo. Na suala nyeti ambalo lilipelekea Rais Mahmoud Ahmadinejad kuweza kupongezwa nchini Iran ni mpango uliokuwepo wa kutaka kumiliki silaha za nyuklia, japokuwa serikali yake ilifahamisha kwamba mpango huo wa nyuklia haukuwa kwa ajili ya kutaka kumiliki silaha za nyuklia, bali ni kwa ajili ya kutaka kumiliki nishati ya nyuklia ambayo itaipelekea Iran kuweza kuwa na viwanda na kuzidisha uzalishaji wake katika sekta ya viwanda na kuwa na ushawishi katika soko la kimataifa.
Na mzozo huu wa nyuklia uliokuwepo kati ya Iran na mataifa ya Magharibi ni mzozo ambao umepelekea Iran kuweza kushuka kiuchumi kwa kiasi kikubwa, kwa kuwa rasilimali ambayo Iran inategemea kwa kiasi kikubwa ni mafuta, na uuzaji wa mafuta katika soko la kimataifa, Iran inashindwa kabisa kuuza mafuta yake katika soko la kimataifa kama Wizara ya Biashara inavyohitaji, na kujipata mafuta yake yakiuzwa katika njia ya magendo ambayo inakuwa ni vigumu kwa serikali kuweza kukusanya kodi na kipato ili kuweza kufadhili miradi mingine ambayo itanufaisha taifa kwa ujumla. Tarehe ya uchaguzi mkuu baada ya ajali ambayo ilipelekea kifo cha Rais Ibrahim Raisi nchini Iran imekwisha pangwa, na uchaguzi mkuu utafanyika ifikapo Juni 28 mwaka huu 2024, na mmoja miongoni mwa wagombea ni Mahmoud Ahmadinejad ambaye alizungumzwa kwa kiasi kikubwa katika kipindi alichokuwa rais nchini Iran kutokana na mpango wa nyuklia uliokuwepo nchini Iran, mpango ambao serikali yake ilifahamisha kuwa mpango huo wa nyuklia haukuwa kwa ajili ya kutaka kumiliki silaha ya nyuklia Iran, bali ni kwa ajili ya kutaka kunufaisha viwanda vyake ambavyo vinatakiwa kutumia nishati ya kisasa ambayo ni nishati ya nyuklia ili kuweza kuipelekea Iran kuweza kuingia katika soko la kimataifa kwa kuongeza maradufu uzalishaji wa bidhaa tofauti na kuingia katika soko la kimataifa. Ni Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline. Tuachie mtazamo wako kuhusu kurejea kwa mara nyingine madarakani iwapo atachaguliwa Rais Ahmadinejad katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika nchini Iran.